Tumekutana hapa, kwanza nitaka niongelee jambo moja linalohusu watu wenye ulemavu ambapo wamekuwa na maombi mawili kwa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Ilala. Jambo la kwanza, walikuwa wanataka wapatiwe eneo la kufanya biashara katika eneo la Mchikichini, lakini jambo lingine la pili ni kuhusu ombi lao la bodaboda na bajaji za watu walio wazima zisifike katikati ya mji. Sasa nimelazimika kuongea na nyinyi kwa sababu kuna taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao, na ukweli wa jambo hili ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 11 siku ya Jumanne ya wiki iliyopita, mimi pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, tulikutana na ndugu zetu hawa watu wenye ulemavu. Moja, walikuwa naomba tuwapatie eneo la kufanya biashara kwenye eneo la Mchikichini, na katika kufanya hivyo tulikubaliana, kwa sababu ikumbuke kwamba wafanyabiashara hao watu wenye ulemavu wana eneo ambalo waligawiwa na halmashauri ya jiji pale Machinga Complex chini, ambapo wana nafasi pale zipatazo 380, lakini vile vile wana nafasi kwenye barabara hii ya Uhuru upande wa Karume, eneo lote lile lenye maduka pale ni maeneo ambao wanafanyia biashara, lakini waliomba kwa sababu kuna eneo lingine la njia ya waenda kwa miguu au maeneo yale hatarishi ambayo serikali ilisema kwamba hayapaswi kufanyiwa biashara, waliomba tuwapatie eneo jingine la kufanya biashara. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla alitoa maelekezo kwangu pamoja na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha tunawapatia eneo. Na eneo hilo tulilitembelea mimi pamoja na wao, tukalikagua, tukaliona, ambalo awali lilikuwa linatumika kwa matumizi kama ya parking, baadaye kuna wafanyabiashara wakaingia pale. Makubaliano tuliyoyafanya ni kwamba wafanyabiashara waliopo pale tuchukue orodha yao, lakini kwa mabanda yale ambayo yamejengwa bila utaratibu wayabomoe wao kwa hiari yao. Halafu baada ya kuyabomoa sasa tufanye upangaji upya ili watu wenye ulemavu wapate eneo, na wale ambao walikuwepo pale hawana utaratibu nao wapate eneo la kufanya biashara. Kwa hiyo jambo hili tumeendelea kulifanya na tumekubaliana na uongozi wa watu wenye ulemavu, na ni kwa barua, nimewaandikia barua kwamba ifikapo siku ya Jumamosi tarehe 13 ya mwezi huu, wale ambao wanafanya biashara yale mabanda, na sasa hivi hata jana nimetembelea pale, wanaendelea kubomoa. Kwa hiyo patasafishwa na kupapanga upya ili tuweze kuwakabidhi viongozi wa watu wenye ulemavu eneo lingine kwa ajili ya wao kufanya biashara. Lakini jambo lingine ambalo walilieleza siku ile tulivyokutana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hata jana ni kwamba wanalo ombi la bodaboda zote. Nikisema bodaboda namaanisha kwamba watu wote wanaofanya biashara ya bajaji na bodaboda ambao ni wazima wasiruhusiwe kufika katikati ya mji, kwa sababu wafanyabiashara wenye ulemavu wanapata shida kugombania wateja na wao. Mtu mzima akimwona mteja anamuwahi, anaenda anambebea begi, anaondoka naye, na mwenye ulemavu anaweza akakaa kwenye kituo mzima, anaenda anarudi, anaondoka. Kwa hiyo wamekuwepo na changamoto za kibiashara, na wengi wao wanakiri na kusema kwamba bajaji walizonazo wamekopeshwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na wanatakiwa wafanye marejesho. Kwa hiyo biashara inavyokuwa ngumu, wanapata shida kufanya marejesho. Kwa hiyo kwenye hilo nimewaeleza, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alilitolea tamko na akaunda kamati akaipa miezi 3, lakini siku ile ya tarehe 2 tulivyokutana nao walilalamika na kusema kwamba muda uliotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa siku 30 wa kamati kufanya kazi Ni mrefu sana, wanaomba upunguzwe. Nimeendelea kuwasisitiza na kuwaambia na nimewaandikia pia kwa barua kwamba kamati ile inaendelea kufanya kazi kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliagiza. Itakavyokamilisha taarifa itawasilishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam atafanyia kazi ili ndugu zetu hawa wenye ulemavu waweze kufanya biashara zao bila buguza yoyote.